Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi sana. Na wapeni tabu kidogo ya kuedit. Nyinyi mmezoea mseleleko tu, unachukua tunapandisha wa.
Na tunapeleka hivyo hivyo.
Amuedit wala ni amuedit.
YouTube? Ah, tunapeleka hivyo hivyo. Hapana.
Ni mna hatari. Sisi wenzetu ilikuwa lazima uedit.
Sehemu kama hizi sasa.
Unatoa vipande vyote vya nani vibaba chwa chwa.
Sasa uzuri uzungumzacho wewe chochote kile kinaenda.
Hao tunapenda eh? Wana enjoy.
Ah, vibaya.
Umeona bana? Unaweza ukawa una maswali mengi ama unajiuliza vitu vingi kwamba tulitegemea Simba ilivyocheza kule Eswatini ingekuja kucheza namna hiyo na hapa Benjamin Mkapa. Kama kule Eswatini Simba iliweza kupata mabao matatu, tulitegemea hapa Benjamin, na hiyo ndio fikra ya wanasimba wengi kwamba hapa tungekuja tungempiga huyu tatu, tungempiga nne. Kwa mtu mmoja aliniandikia message bana, kule tatu huku saba, jumla 10, mtu mzima.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa matumaini ya wanasimba wengi, lakini mpira wa miguu una hesabu zake. Mpira wa miguu una plan na mipango yake. Mpira wa miguu unacheza leo ukiangalia kesho. Kwa nini Simba imecheza hivi ambavyo imecheza hii leo? Na kwa nini meneja Pantev ameamua kubadilika kwa kiasi kikubwa sana? Leo hajatumia ile michoro yake ambayo ameiandika ya kiufundi.
Okay. Leo hajaitumia kabisa.
Hajaitumia kabisa. Hajaitumia. Leo yalikuwa ni maneno tu na miluzi, lakini haja apply kabisa mipango yake ya kikatili. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tayari Simba tulikuwa tumeshafuzu tangu tarehe 19 ya mwezi wa 10. Tulikuwa tayari tumeshajihakikishia nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na Nsingizini wasingeweza kutufunga kwa namna yeyote ile. Hata wao wangekuwa 22, sisi tungekuwa 11, bado hawakuwa na uwezo wa kutufunga kutokana na ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Sasa kwa nini timu imecheza namna hii leo? Tumecheza mchezo leo tukiwa tumeanza kujiandaa na mechi ya tarehe 30. Kimsingi ni kwamba mechi yetu ya leo imeathiriwa pakubwa na mechi yetu ambayo tunakwenda kucheza siku tatu ijayo, kwa maana mechi ya ligi kuu ya NBC. Sasa mechi hii ya leo mwalimu asingejifungua, asingewaruhusu wachezaji kupambana, asingewaruhusu wachezaji kucheza kwa nguvu kubwa, asingewaruhusu wachezaji kukimbia mwanzo mwisho, asingewaruhusu wachezaji kucheza kwa pressure kubwa, kwa sababu unapoteza nguvu, ambapo siku tatu mbele yake una kibarua cha kucheza mechi nyingine, na mechi yenyewe hiyo sio hapa Dar es Salaam.
Una kibarua.
Mechi yenyewe ni Tabora, mbali kweli kweli. Maana yake leo hii umecheza mechi hii, alafu ukacheza kwa kupambana, mkajitia pressure, mkahangaika, vijana wakapoteza energy, wakapoteza na power, wakapoteza nishati yao. Alafu siku tatu baadaye unaingia kucheza mechi ngumu dhidi ya TRA, lazima utapoteza tu.
Okay.
Sasa kwa kuangalia umuhimu wa mechi ile dhidi ya TRA na kuangalia mechi hii, tayari hesabu zetu zimeshakaa sawa sawa.
Okay.
Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Jioni mahesabu.
Leo sisi tulikuwa tunafanya mahesabu tu baada ya kuwa tumeshafanya biashara asubuhi kule Eswatini. Sasa ukiangalia leo hii ni tarehe 26. Kesho vijana wanafanya recovery tarehe 27. Tarehe 28 safari ya kuelekea Tabora. Tarehe 29 ndio ufanye mazoezi kidogo pale Ali Hassan Mwinyi alisali moja. Tarehe 30 unashuka uwanjani. Umeiona ratiba ilivyokaa vibaya baba. Ukimalizana na TRA tarehe 30, tarehe 31 safari, tarehe 1 ufanye mazoezi ya maandalizi, tarehe 2 una Azam FC. Nani mwalimu nani anaweza akatumia nguvu kubwa kwenye mechi ambayo tayari hesabu zake zimeshakamilika? Na ndio maana hii leo mwalimu akawaachia vijana wacheze kwa kurelax. Tungepata magoli tungefurahi, lakini akawaachia vijana wacheze, waenjoy, watunze nishati, wajiandae na mechi inayokuja dhidi ya TRA.
Nilikuwa nazungumza na Ali Mayai Tembele, akasema kwamba hii leo kocha amecheza ile objective football, mpira wa malengo.
Yeah.
Bila shaka hii ni faida ambayo nyinyi mnayo kwa sababu mlipata matokeo ugenini, kwa hapa hamna pressure, tofauti na wengine ambao walipata matokeo mabovu.
Hatua kwanza nilisema siku zile kwenye press, sisi mechi hii ndio watu pekee ambao tunakwenda tukiwa tumerelax.
Hatuna pressure hata moja. Tunakwenda kwenye mechi hii, yani tunatoka nyumbani tukiwa tuko group stage. Tunakuja Benjamin Mkapa tupo group stage. Tunaingia mechi inaanza tupo group stage. Mechi inamalizika mnyama yupo group stage. Sasa una pressure ya nini? Hatuingii sisi, hatupo kwenye escape from Sobibor. Sisi tayari tumeshayapatia maisha. Kwa lazima tuitumie hiyo nafasi. Na ukiangalia kwenye mechi za mtoano lazima ucheze kimahesabu. Either utacheza kwa pressure kubwa kwenye mechi ya ugenini, nyumbani una kaanga chips, au ugenini utacheza kwa low tempo alafu nyumbani unakaza meno. Kwa lazima uwe na hizo hesabu. Sisi ugenini tayari tulishamaliza kazi, tulicheza kwa pressure kubwa, tulifanya pressing ya hali ya juu na tulitumia nguvu kubwa kule, kwa sababu tulikuwa tuna siku 5 za kupumzika hapa. Sasa huwezi kutumia nguvu kubwa leo kwa sababu una siku 3 pekee na moja ya safari, huwezi kwenda kucheza mechi inayofuata kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tukatumia akili kuu, yani tukatumia akili ya kesho yake.
Okay.
Yes, kwamba tumeshafuzu, tucheze zetu taratibu, tupigiane pasi, watu wa enjoy. Na mwalimu alikuwa anatengeneza mfumo mwingine hapa.
Leo
Kuna mfumo wa Eswatini tayari umeshakubali.
umetiki huo.
Ehe, huo hana mashaka nao.
Okay.
Huo akitaka kuua mtu mchana kweupe ndo anatumia mfumo huo ule wa Eswatini.
Wa Eswatini ule.
Ehe, na watu wake anao tayari wa kukamilisha huo mpango.
Okay.
Sasa alikuwa anatengeneza mpango mwingine, plan B, akitaka kumning'iniza mtu ndo anatumia, ndo alikuwa anatengeneza mpango huo, na kila kitu kimekwenda vizuri, you are very happy.
Leo. Okay. Umesema kwamba ni mara ya 7 nyinyi mna qualify mfululizo. Nimepita kwenye peji ya Wananchi wanasema timu ya kwanza kutokea Tanzania kufuzu mara 3 mtawalia kwenye makundi.
Kila mtu hesabu chake basi ndo cha muhimu.
Okay. Lakini wewe si umesema ni mara ya 7? Maana wao ndo wa kwanza.
Mara 7. Kila mtu hesabu chake, kila mtu hesabu chake.
Wala haiwaumizi kichwa.
Sasa 3 na 7 kaka, 3 na 7. 3 na 7.
Kwa nini waseme pekee?
3 na 7.
Sawa, Ahmed, kwenye upande wa performance tumeona pia hii leo goalkeeper Jacob Suleiman amecheza vizuri kweli kweli. Japo bado hali ya goalkeeper namba 1 Musa Kamara haijatengamana, alikuja uwanjani. Kwake Jacob Suleiman, una nini cha kuzungumza kwenye mechi hii ya leo?
Ya, ameonesha ubora wa hali ya juu sana. Ukiangalia hii ni mechi yake ya pili anacheza ya ligi ya mabingwa, ya tatu anacheza ya ligi ya mabingwa Afrika. Mechi ya kwanza na Gaborone United alicheza vizuri. Mechi ya pili ni hawa Eswatini kule ugenini na hapa, na mechi zote tatu hajaruhusu hata bao moja. Ni performance ya hali ya juu kwa upande wake, inazidi kumjenga na kumwongezea confidence, inazidi kumfanya kuwa bora, inazidi kumwongezea ukubwa na maarifa, na inakuwa ni faida kubwa kwake na kwetu Simba Sports Club. Wakati huu ambapo mlinda mlango namba 1 Musa Kamara hayupo, pengine ungeingia kwenye wimbi la pressure kwamba sasa inakuwaje anakosekana huyu, lakini wana Simba tuna enjoy, anakosekana Musa Kamara, anakuja Yakubu Suleiman, anaifanya kazi vizuri, hakuna mashaka. Lineup ikitoka golini yuko Yakub, unachekelea tu kwa sababu unajua Yakub anakwenda kufanya kile ambacho mlinda mlango wa Simba anatakiwa kufanya.
Kazi imetukua kwa mashabiki wa Simba licha ya kiingilio, lakini wamekuja kwa idadi kubwa. Nini cha kuambia? Uliwaita wameitika?
Ya, tunawashukuru sana. Sina idadi kamili, lakini zaidi ya 20,000 ambao wamekuja, na hiyo ndiyo standing ya Simba Sports Club, na sisi tunajivunia mashabiki wetu wenye moyo wa dhahabu, mashabiki wetu wenye mapenzi ya dhati na timu yetu ya Simba Sports Club. Tuliwaita, wamekuja, wamefanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika na hatimaye wameondoka na furaha hii leo ya Simba imeingia hatua ya makundi. Sisi wana Simba kama ambavyo wametuelekeza, hakuna bure, na wasahau kabisa kuwa na bure kwenye mechi zetu, iwe nyepesi iwe ngumu, la vyovyote itakavyokuwa, wao tunawahitaji katika mazingira yoyote, na hiyo ndio standard ya mnyama. Heshima ya mnyama ni kujilipia mwenyewe, na ndio maana tukaitwa Simba Sports Club.
Unyasi. Kwenye upande wa makundi mmeingia wote wanne, japo nyinyi si story kuingia katika hatua ya makundi. Azam na Singida ni mara yao ya kwanza. Unawaambia nini semaji ambao ushapazoea sana huku? Huku ni sehemu zako kabisa huku.
Sina cha kumwambia yoyote chochote.
Ni mara yake ya kwanza.
Sijaja duniani kufundisha watu cha kufanya.
Hata ushauri.
Tutajishauri wenyewe wana Simba.
Sababu nikiangalia kule shirikisho kina Ziyech amerejeshwa Morocco na ameshatinga hatua ya makundi.
Tutakaa sisi wenyewe wana Simba tujishauri namna gani ya kutoka robo finali kwenda nusu finali. Siwezi mimi nikakaa nikashauri mtu. I don't have such time.
Wala haikupiga gaziko kabisa kuona mwenzako ananyolewa.
Ananyolewa?
Yaani kuona mwenzako ananyolewa na una uwezo wa kumshauri.
Hapana, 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 hapana. Mimi ni mtu mwenye roho mbaya.
Sawa, mnaenda kutumia mfumo gani kwenye mechi inayokuja ya TRA? Umesema leo mfumo mlikuwa mnautengeneza, wa Eswatini umeshatiki. Maana Christian anawahitaji kweli.
Mwalimu ndiyo atakaye amua na kupanga tunaendaje katika mchezo huo, lakini lazima ku declare ya kwamba ni mechi ngumu. Haijawahi kuwa mechi nyepesi kucheza against TRA ambao ni Tabora ya msimu uliopita. Mara zote mechi inakuanga ngumu kweli kweli kucheza na wao, na ndio maana unaweza kuona mwalimu ameheshimu mechi hiyo na ameanza maandalizi ya mechi hiyo kupitia mechi hii ya Ligi Mabingwa Afrika, kwa sababu tumeshafanya study yetu, tumeshaona ni mechi ngumu sana tunakwenda kucheza, ni wapinzani wagumu kweli kweli tunakwenda kukutana nao, lakini tunaamini katika ubora wetu tutakwenda kupambana na kutafuta matokeo mazuri insha Allah.
Juzi baada ya mechi ya goli 7 zile za Azam, msemaji wao akasema ili muamini kwamba wao gari imewaka tarehe 2 sio mbali. Anapiga mahesabu ya tarehe 2. Anasema ili muone kama gari imewaka tarehe 2 sio mbali. Kawa anahesabu 27, 26.
Msemaji wao ni nani?
Anaitwa Hashimu Ibwe under 17.
Sasa siwezi kujibu katoto kadogo. Siwezi kujibu katoto.
Lakini amewataja sema.
Sawa. Sasa mimi siwezi nikakaa najibu kauli katoa mtoto. Katoto. Tena sababu mtoto katoto.
Under 17. Ya, sasa hivi naye ni msemaji wa CAF. Msemaji wa hatua makundi.
Ni katoto bwana, wewe leta swali kubwa.
Kwa angesema zaka zakazi
At least. Nao ni at least.
sio climax.
Sio katoto. Katoto na mimi tena siwezi kujibu kitu alichosema katoto. Kavulana.
Under 17.
Shavuka huko.
Sawa, asante sana sema.
Haya.
Haya.